Haya yapo, haya yapo. Kwetu haipiti siku majanga kutotokea, yanavuruga sana zetu familia. Wale wanacheka kule wanalia, wale wanacheka kule wanalia. Ona na kusikia, usiombe kufike. Majanga na nyimala yanakatisha tamaa, majanga na nyimala. Haya haya haya.
Unasikia? Mimi nina jambo la kukuambia.
Niambie.
Kesho ile issue ambaye siku zote nilikuwa nakuahidi nitatoa barua, nitatoa barua, ni kesho natoa.
Itakuwa vizuri yani hata leo. Yaani tuongozane tu tuende ukatoe basi.
Hata leo. Lakini leo itakuwa, naomba iwe kesho.
Sasa ugumu ya nini? Ugumu wake nini? Hata ukinipa mimi mwenyewe ninaipeleka pale nafikisha mimi mwenyewe si ndo mhusika. Kwani kuna tatizo?
Kama nikupe barua upeleke bila mshenga.
Hata mimi mwenyewe sasa sina mwenyewe mhusika. Yaani hata sasa hivi tuende.
Sasa hivi hapana, isipokuwa kesho. Mimi nijiandae kesho iwe vizuri, kuwe na mshenga. Ndio, kukiwa na mshenga kutakuwa na uzito kidogo ambaye upo.
Sasa sio hiyo ukiwa na mshenga uchelewe tena useme sijui mshenga anataka hela sijui nini, sitaki mambo hayo.
Ndio hivyo basi tunawasiliana. Ili nije vizuri.
Wewe usihofu kuhusu hilo.
Subiri kwanza, subiri, subiri kwanza, subiri. Nakupigia sasa. Ehe.
Endelea bwana.
Wewe Witi. Unafanya nini na babako mdogo kichochoroni?
Kwani kuna ubaya mtu na baba yake jamani kukaa au kuongea kama hivi?
Mimi kuna issue nilikuwa namuelekeza.
Ndio mzungumze kichochoroni?
Ha?
Haya na wewe. Vipi hapa kichochoroni na mtoto wako? Wewe hujui kama huyu mimi ni mwanangu?
Hilo nalifahamu, lakini kulikuwa na issue ambayo tunaiongea tofauti na hiyo ambayo wewe unaifikiria. Kwa amani tu.
Ndio kichochoroni. Mnaongelea kichochoroni. Sasa sikiliza Witi. Mimi na wewe hatujamalizana. Hatujamalizana mimi kwa mama yako saizi.
Sasa ndo naogopa
Yaani wewe wakusimama mimi na mpenzi wangu kichochoroni na mnachokiongea kikubwa mno kitu gani?
mpenzi wako. Wengine tukalabu tukale polisi.
Sasa nasema hivi, na wewe bado sijamalizana na wewe.
Utajua wewe.
Sijamalizana na wewe. Na wewe tutaonana kwa mama yako.
Nenda bwana.
Mtoto usiokuwa na nidhamu kabisa, huna adabu wala huna heshima wewe.
Unaliona wewe lakini huyo huyo bwanako ndo ambaye niona mimi nani zangu ndo maana akakuachia wewe. Unaelewa?
Ndio unavyojitapa? Tutaonana baadaye. Mshenzi mkubwa wewe.
Usiwe na wasiwasi bwana. Achana naye, ana uwazimu wake pale. Ana lolote pale alipo, ana jipya.
Kwanza nimependa ulivyomjibu. Nimependa kwamba una confidence, unajiamini.
Sasa mnachelewesha. Saa 10 ni
Kwa cha msingi ndio hivyo nilivyokuelekeza kwamba kesho waandae watu, barua inakuja.
Yaani mimi naona kama mambo yenyewe ndo kama haya, mimi nakwamba unachelewa. Yaani mimi ungenipa tu mwenyewe ningeipeleka tu pale, kuna mjomba wangu mimi na yule jeshi yule. Yaani mjomba wangu jeshi, yaani akatai.
Mambo mazuri hayataki haraka. Umesikia? Tufanye hivyo kesho.
Poa basi.
Haina shida. Bye.
Haya yapo,
Kwa shoga yangu si utaenda kikoba?
Nimechoka kwanza, hela yenyewe hata sina.
Mimi nilikuwa nataka nikuagize.
Ndo nenda wewe na mimi nikuagize.
Hela huna unaniagiza nini?
Shoga yangu ule mkopo wa 300,000 unanifarariza hatari. Basi nakwambia unaocheza nao mama wana midomo na mabibi kama unavyojua. Sitaki kubwatizana na watu.
Sawa 300,000 hivyo. Wenzio wanachukua hadi bilioni. Mama nani yule majoji sijui milioni.
Yupo. Hiyo milioni aliochukua yupo. Si yuko Mkulanga kwa anabana sene, anabaka senene.
Dada!
We.
We dada we!
Bibi vipi?
Mama Witi!
Ni kelele bibi, unaenda wapi?
Nikukelelea hiyo vipi?
Ho, wewe unakuja kukumwada, mwada we, mama Witi.
Sikiliza nikwambie. Hivi yule mtoto wako wewe umempata kwa waganga unashindwa kumkanya yule, umemnywa dawa? Sio unaniangalia ninakuuliza wewe, umemnywea dawa unashindwa kumkanya mwanao?
Wewe unaonaje?
Sasa sikiliza nikwambie. Mtoto wako nimemkuta kichochoroni na babake mdogo. Walikuwa wanaongea kitu gani?
Babake mdogo wewe unamhitaji?
Ah, babake mdogo ninamhitaji. Wewe hujui mimi nina mahusiano gani na yule babake mdogo? Si mpenzi wangu.
Wewe ulimchukua mpenzi wangu mimi?
Ulishindwa.
Ah, wewe umeweza.
Ndio nimeweza na hatujaachana.
Sasa kama umeweza mbona Witi kamchukua?
Hivi dada unajisikiza lakini unapoongea wewe.
Najijua vizuri.
Sasa sikiza nikwambie. Mimi nitadili na wewe pamoja na huyo Witi.
Thubutu.
Yule ni mpenzi wangu mimi na sio wenu. Kama umemtuma mtoto wako anichukulie bwana wangu, nitawaonyesha show.
Nimemwambia mwanangu cha mbele yako pita nacho.
Kwa hiyo ndo akapita na babake mdogo.
Na sio babake mdogo yule.
Sikiliza dada nikwambie. Hilo jambo lolikalia leo hilo litakupa jibu.
Subutu.
Ndio ninakwambia hivyo, litakupa jibu hilo.
Maneno bibi.
Mimi nina nyie koiti.
Yale yale wewe pita juu mimi nipite chini, wote tunapita chini, kuna wanaopita juu.
Ah, sawa, asante.
Umeona eh?
Asante. Lakini ninakwambia hivi, mimi na wewe na huyo mwanao hatujamalizana. Yaani mimi ninakuletea mashtaka ya mwanao unanijibu jeuri mimi.
Subutu.
Na unajua kitimtim changu eh?
Babu we. Babu na kitimtim gani kitimtim anacho boda boda wa shamazi huko.
Haya. Sawa na sawa nakwambia.
Bibi nenda we.
We hao hao na boda boda wako wa Chamazi.
Bibi nenda we. Ah, mtu akulipigia kelele mimi. Bibi let's go.
Ndio naenda.
Ala.
Naenda. Lakini nasema hivi jamvi litajibu.
Jibu nini?
Hilo hilo loka na shoga yako huyo.
Unacheka, anachekesha huyu.
Mpaka shoga yako ananiingiza na mimi.
Kavurugwa yule. Ameona kama mapenzi yanauma kani hayana meno eh. Babake mimi kajua.
Ila shoga yangu mmesiki. Yaani nyie make yule bwana ana familia nyingine. Mnatia aibu na ushoga na wewe utaisha.
Nenda. Utajua mwenyewe. Kavae mawani. Ukiniona nione mweusi, kalo ya nyoka. Ndio kilichokuleta hicho mtoto mdogo mno. Kwenda huko nawe. Mfate huyo.
Haya yapo kwetu, haipiti siku majanga kutotokea, yanavuruga sana zetu familia. Wale wanacheka kule wanalia, wale wanacheka kule wanalia. Ona na kusikia, usiombe kufike, majanga na nyimala yanakatisha.